Umeondoka na pointi moja nyumbani. Umeona kilichowakuta Yanga kule uwanja wa ugenini. Wapinzani wao wameweza kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Simba mmekwama wapi leo?
Kwanza tatizo la Simba namba moja ni uongozi mbovu. Umenielewa? Misimu miwili wanachosajili hakuna. Kwa mfano tatizo la namba 6 lipo miaka miwili. Bila kufanya mambo mawili Simba haiwezi kunusurika. Moja, kuwaondoa viongozi waliokuwepo. La pili, lazima tuende kwenye mabadiliko. Kwa nini miaka 6 mabadiliko hakuna? Mwana FA aliongea Dodoma. Mnakwama wapi viongozi? Tuwasaidieni, sisi tupo serikalini. Ila hao hawataki. Wachawi wakubwa, uongozi wa Simba ni mbovu. Utuachie timu yetu. Mkwabi tulimuondoa tukapata mafanikio. Aveva tulimuondoa tukapata mafanikio. Lage tulimuondoa tukapata mafanikio. Why Mangungu? Mangungu nani? Anataka kupiga Simba ili afanye uchaguzi 2025 akagombee kwao Kilwa.
Bwana,
Umenielewa? Sio Mangungu tu. Kuanzia Kajuna sio hatumtaki, Twaegeni aondoke na Mangungu aondoke, hao wachawi na wengine. Umenielewa? Bosi tunamhitaji kwa sababu hawezi kufanikiwa bila nini? Mwekezaji duniani kote. Mwenye hela anaheshimiwa. Leo hii hao mwenye hela haheshimiwi. Tutafika wapi? Ila wanatumiza zaidi watu wa matawi.
Bwana,
Wanapewa pesa kwa sababu ili wasiongee ukweli. Kwa mfano mpira pesa, wao walikuwa wa kwanza wa mapinduzi katika soka.
kuna hizi kauli, ngoja kwanza. Kuna hizi kauli.
Wa kwanza kwa mapinduzi. Nakumbuka Saidi Rubea. Nakumbuka Hans Poppe. Mwe, rest in peace. Sawa? Walikuwa wanaongea vitu bayana kwa ajili ya Simba. Leo Sheikh Mansudi wa mpira pesa yuko wapi? Amepigwa hela. Macho wa mpira pesa yuko wapi? Aongei kwa sababu ukiangalia wakali wa terminal mechi ya AFL Super League walipewa pesa. Ana mamlaka mpaka saizi. Mo mpaka saizi ana mamlaka.
Kaka, tushikilie hapo hapo. Tushikilie hapo hapo. Simba ikishinda inaonekana ni ya Mo Dewji na mashabiki, lakini Simba ikifanya vibaya inaonekana zigo lote linaenda kwa Mangungu na Try Again. Shida iko wapi hapa katikati?
Toka msimu wa ligi umeanza, performance ya Simba ni poor. Na tuliongea, tulivyoongea Mangungu akasema watu wapigwe, wanasema ukweli. Umenielewa? Kwa mfano nataka nikwambie, mimi mtumishi wa serikali. Unaona? Kilomita 400 natoka Dodoma, Chamwino Ikulu, nafanya kazi. Natoka Chamwino Ikulu, ABC 30,000. Nakuja kwa sababu tuna nyumba ulisi tunaenda kulala bure. Sawa, kwenda na kurudi 60,000. Nikikata VIP 20,000, shilingi ngapi? 80,000. Mangungu anapewa VIP na wenzangu wale wa matawi wanapewa tiketi bure. Hawana hawaumii chochote. Wakitoka pale wananunuliwa ma TV, wanapewa vitu. Umeelewa? Sisi timu kiwango chake chini. Yaani timu mzima ifumuliwe.
Mashabiki
Mtu akubaki Kibu Dennis, umeelewa? Che Malone, Fabrice Ngoma, Inonga, wangapi? Wanne hao. Wanne, wengine wote wakuondoa. Chama labda awe sabu naye aondoke. Boko kuondoka kabisa totally. Saido kuondoka. Poor performance. Aondoke. Uwezo mdogo. Basi mwisho tu makundi.
Kaka, sikiliza. Tuko katikati ya msimu. Hayo mabadiliko unayotaka ya wachezaji hatuwezi kuyafanya tena. Nini kifanyike?
Tuondoe uongozi kwa saizi. Tunahitaji kuondoa uongozi, watu waachie timu yetu.
Si mmepiga kura juzi juzi.
Aliwanunua blaza. Kaka 2 years ana kombe la mapinduzi tuna ngao. Mangungu. Miaka hiyo miwili unataka nini? Tushike daraja. Tushike daraja. Waliomchagua walipewa rushwa, na ndio maana na nukuu kauli ya Mzee Dalali akasema, nashangaa uchaguzi huu unawapiga kura wengi. Kwa nini? Inaonekana mianya mikubwa ya rushwa. Baadhi ya hata wanachama walikataa matokeo kwa sababu ya rushwa.
Bwana, tumalize neno moja kwa mashabiki na wanachama wa Simba. Tuongee mpira sasa hivi. Kuhusu hichi kilichotokea leo.
Mwisho wetu makundi, safari imefika. Mwisho wetu makundi.
Mwisho
Makundi. Na ligi nafasi yetu ya tatu. Na ligi nafasi yetu ya tatu.
wewe umetoa sare, mtani kapigwa goli 3. Kwa nini wewe jikatie tamaa?
Ana shida. Yule anaweza akapata matokeo nyumbani. Kwa timu hii, poor performance. Kwa Mkapa hatoki mtu, tulikuwa tunafungwa 5-5. Ila hapa kila mtu alikuwa anakufa. Timu ya kuunga tu. Good leadership, wachezaji walikuwa wanajituma, umeelewa? Kuhusu mwekezaji na viongozi walikuwa wanaenda sawa, kulikuwa kuna shida. Umeelewa vizuri? Kama mahusiano ya uongozi hayo ni mazuri, timu haiwezi kufanya vizuri duniani kote.
Bwana, tuweke nukta hapo.
Na kwenye kuwajibika nataka nikukumbushe mwandishi wa habari, wewe ni mtoto mdogo. Mwaka 72 Mzee Mwinyi alijiuzulu waziri wa mambo ya ndani kwa sababu hii moja, polisi walienda kupiga watu kwa sababu mauaji ya kishirikina Shinyanga, kwa sababu alikuwa hajui na yeye alikuwa anaongoza wizara ile, akasema.
Mimi kwa sababu sijashirikishwa na haya polisi wamefanya kwenye idara yangu, najiuzuru. Na ndio maana Mangungu tunataka atumie kauli ya accountability, awajibike.
Kwa hiyo Simba safari makundi sio nusu tena.
Mwisho makundi.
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 Sio nusu tena.
Makundi tena anafika robo, mwisho wake robo. Mtani mwisho wake robo. Robo anafika. Mwisho wake robo.
Basi sawa.
Au una la kuongeza?
Hamna la kuongeza.